Judgment ambazo zilikuwepo hapa katikati, tulikuwa tunaanikiza kila siku viongozi wetu waachie madaraka, walikuwa hawataki. Waachie madaraka, walikuwa hawataki, lakini mwisho wa siku mwekezaji kama mwekezaji mwenye asilimia zake pale 49 akawalazimisha bodi yake wajiuzuru, na wakaanza kujiuzuru hadi hivyo wapo waliokuwa wameweza kuondoka kwa wakati, wapo ambao walikuwa wanasumbua sumbua, lakini juzi juzi hapa mmoja huyu ambaye alikuwa mbabe hataki kuachia madaraka akakubali rasmi kuachia madaraka, akatangaza rasmi kabisa kama anajiuzuru.
Kujiuzuru kwake yeye unahisi kunaleta impact? Maana amejiuzuru lakini pia akarudishwa kama mjumbe.
Hakuleta impact yoyote kwa sababu yani sasa mimi ninavyoona hakujaleta impact yoyote kwa sababu mazingira ambayo mwekezaji, mazingira ambayo TryAgain ambayo anaonyesha toka alivyoanza kutangaza kujiuzuru, anaonyesha moja kwa moja kabisa kwamba walikuwa yeye na mwana tajiri Mo Dewji wana urafiki ambao wa kushibana sana, kiasi kwamba kama alivyokuwa anasema mwenyewe kwamba kwa siku anazungumza naye zaidi hata mara 10. Na maana kama mtu umeshafanya mambo ambayo takriban misimu mitatu mfululizo hujaweka mafanikio kwenye timu, alafu bado ulikuwa unang'ang'ana, haya inaonekana wamekaa na Mo Taji, yeye TryAgain wamekaa na Mo jinsi mazungumzo, ukitaka kuyasikiliza mazungumzo vizuri ya bwana TryAgain, inaonekana kabisa wamekaa na Mo huko nje ambako walikuwa wamezungumza kwamba bwana, kutokana na Tanzania kuna pressure kubwa kwenye hizi vilabu, kwenye hichi klabu chetu, twende tukawaliwaze mashabiki. Wewe ukajitoe, baada ya kujitoa mimi hapo hapo, baada ya hapo nitatangaza kukurudisha kwenye bodi yangu. Kwa hiyo mazungumzo yake jinsi alivyokuwa anatoa tamko kwamba anajiuzuru, tukajua kabisa huyu kweli anajiuzuru moja kwa moja anaondoka na Mo hatamrudisha tena. Lakini tumeshangaa jioni katangaza kujiuzuru, usiku wa manane tunasikia tena Mo Dewji. Kwanza yeye mwenyewe tu anasema kabisa na mimi niko karibu na Simba na nategemea kabisa niko tayari kufanya kazi na Simba kwa namna moja au nyingine. Mimi kama mimi kwa maoni yangu kwa pale nilijua kabisa kwamba atakaa pembeni moja kwa moja kama endapo kuna ushauri wa hapa na pale. Kwa sababu alikuwa kwenye Simba na anajua Simba pia, anaweza akatoa ushauri kwa namna moja au nyingine. Lakini cha ajabu zaidi nimeona anasema kabisa kwamba bwana, nimemwachia, nimemuomba mwekezaji arudi kwenye mwenyekiti achukue nafasi yake. Kwa hiyo ina maana kabisa kwenye mazungumzo yao walikuwa wanakubaliana kabisa kwamba bwana, nenda kapunguze pressure, baada hapo ukamwage manyanga, mimi nikija na kurudisha kwenye bodi. Kwa hiyo yani sawa sawa umemtoa mtu chumbani umemleta sebuleni. Yaani kwa mazingira ambayo wamefanya yote nyumba moja. Kwa hiyo umemtoa mtu chumbani umemleta sebuleni ndani ya nyumba moja. Kwa hiyo saizi Mo kabaki chumbani, TryAgain kabaki sebuleni. Yote ni familia ya mtu mmoja. Kwa hiyo sisi mimi naona bado kazi ipo, kazi ipo kubwa. Tunatakiwa tujue tunafanyaje mapema, lakini kutokana na mazingira, muda jinsi ulivyoisha kwa sasa, tunatakiwa tufikie hatua sasa na sisi mashabiki tupunguze pressure, tupunguze pressure sana kutokana na mahitaji yetu sisi mashabiki. Tunahitaji mafanikio ya Simba yetu, tunahitaji Simba itoke sehemu kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tumeshafeli. Lakini tunavyozidi sasa kuongeza hizi pressure, sababu kama Mo Dewji amesha baki pale yuko top na ametangaza mwenyewe kabisa kwamba jamani, mimi nimerudi moja kwa moja, nataka nije nifanye kweli kweli, yani najikita moja kwa moja kwenye Simba. Sisi tunaomba kama mashabiki, kama kweli Mo Dewji umeamua kweli kurudi Simba rasmi, urudi Simba rasmi, uache janja janja. Mara ukijisikia kuacha unaacha. Yaani sasa hivi Simba imekuwa kama, yani sijui kama imenikuwa nini. Yaani kitu kama mtu ambacho unaamua kama ni pesa unatoa mfuko huu unahamisha mfuko huu. Mo Dewji anaweza akaamua sasa hizi ngoja niondoke nikae pembeni, anamweka mtu. Jioni akisikia kurudi, mimi narudi zangu, narudi. Kwa mfano ameondoka ameenda kufanya biashara zake sehemu nyingine, kamwachia mtu timu, kamwachia mtu uwenyekiti, sasa hizi tayari karudi. Kwa hiyo ina maana wanakuwa kama wanajichagua, yani wanajiwekea wenyewe kwa sababu ndo basi tena kwa sababu ndo mtu kishakuwa na pesa unaamua kufanya lolote. Kwa hiyo sisi mashabiki ambacho tunahitaji sana sana kikubwa ni ubingwa na timu yetu ifike mbali zaidi, na tunahitaji miongozo isimame. Yani katika ile ambayo Mo alikuwa anahitaji kwenda sawa na timu. Yani Simba na timu, yani ile mazungumzo yale ya Simba na mwekezaji ambayo Mo alikuwa anasema kabisa kwamba mazungumzo yale kuna watu ambao wanamkwamisha kuto kuweka mipango sawa kusudi yeye aweze kuchukua stake yake na klabu ichukue stake yake.
Akawa anasema kabisa takriban misimu karibu minne sasa mitano, anasema kabisa kwamba kuna watu wananiangusha kwenye hii issue. Sasa sisi kama sisi mashabiki tunaona mbali zaidi kwamba kama tajiri anasema kuna watu wanamwangusha, yeye ana pesa na yeye hajaanza kuwekeza kwenye Simba tu. Hapa Tanzania ameshainufaisha sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Bwana Mo hapa ana viwanda kila kona, ana biashara nyingi kede kede ambazo yeye hizi biashara zinaingiza kipato kwenye serikali, yani zinaingiza kodi. Kwa hiyo kwa nini Mo anashindwa kupiga simu moja kwa bwana Kassim Majaliwa, kwa bwana kiongozi wangu Kassim Majaliwa, mimi kuna kitu ambacho nahitaji, nashindwa, kuna watu wananikwamisha, nashindwa kutekelezewa. Watu wale ambao wako chini ya serikali, wakati ambao angepiga simu moja tu kwa Kassim Majaliwa au simu moja tu kwa Rais Mama Samia, bwana nahitaji kuwa sawa na Simba, nahitaji kuwekeza moja kwa moja rasmi kwenye Simba, lakini kuna watu ambao wako chini yenu serikali wananikwamisha. Kwa hiyo sisi tunaona ni janja janja zake tu ambazo leo mwenyewe ana tweet kwamba bwana, kwa kweli Simba inanikwamisha, inanifelisha, sipati pesa kwenye Simba. Yeye mwenyewe anasema, tunamsikiza. Sasa mtu ambaye hupati mafanikio huwezi kung'ang'ania kwenye klabu tunavyoona sisi. Sababu mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe biashara yangu nimefungua duka sehemu takriban msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, naona biashara haiendi. Siwezi nikaendelea kupambana kununua bidhaa na kuweka pale, nikaendelea kuuza wakati naona sipati ya faida. Wateja hawatambui biashara yangu, lazima nibadilishe biashara au niachane nayo nikafungua mtaa mwingine. Kwa hiyo ndio ilikuwa nafasi ya Mo, kama Simba haimwingizii chochote, itakiwa iachie, awachie na wengine nao wapambane. Lakini ameona yeye bado yupo na anasema kila kitu, mimi Simba naipenda sana. Sasa kama unaipenda, kwa nini utangaze Simba na utia hasara? Kaa utulie, wekeza ama ukiwekeza. Si mimi naamini kabisa Simba imtie hasara kwa sababu ana matangazo ambayo sisi tunavaa kwenye jezi yake, matangazo mengi na ana biashara kibao. Simba imeingia robo finali takriban mara 4 mfululizo, mara 5 sasa. Hela zote zile ambazo zimetoka kwenye ligi ya mabingwa zimeenda wapi? Siamini kama zinamfikia TryAgain mwenyewe tu, zilikuwa zinamfikia hadi Mo mwenyewe. Kwa hiyo ina maana zile pesa zote zipo, wanazo wenyewe viongozi. Wanavyosema Simba inamtia hasara, sisi tunakuwa hatujui inamtia hasara kiasi gani, inamtia hasara wapi. Kwa hiyo
Lakini hizo pesa si kwamba zinaingia kwenye akaunti ya klabu, sio ya Mo.
hizo zinaingia kwenye akaunti yake hizo. Kama zinaingia kwenye kama
Kwa nini unasema hivyo wakati kwenye shirikisho usajili wa vilabu inawekwa akaunti ya klabu?
inaweka, lakini sasa kuna, ndio maana nakwambiaje, kwenye nani yetu hii ya Simba kuna ujanja ujanja mwingi sana ambao upo. Yaani kuna ujanja ujanja mwingi sana ambao unaendelea. Kuna watu wapigaji, kuna watu wapigaji. Kama pesa zipo zinatolewa, kama, na kweli pesa huko ligi ya mabingwa ligi pesa zinatoka, lakini wanaozipokea na matumizi yake inakuwa ndivyo sivyo. Watu wanaonekana wanajenga sana matumbo kuliko klabu. Kwa hiyo mimi naona tufike sasa tusimame na jambo moja. Tajiri Mo Dewji, kama umeamua kurudi Simba rasmi, urudi rasmi. Haya, baada ya kurudi rasmi uje uwekeze kweli kweli. Usajili ulioisha wakina Bwana Jobe, Mo Dewji mwenyewe anaonekana kabisa anahusika kwenye ule usajili bila shida. Sababu kama kwenye Simba alisema mimi nimemwachia TryAgain, lakini mimi nimekaa kidogo pembeni. Ina maana umekaa pembeni. Umekaa pembeni vipi? Ina maana haukutoka kabisa. Mo Dewji alikuwepo kwenye usajili zozote. Kwa hiyo kama amerudi rasmi, sisi tunaomba afocus na Simba moja kwa moja, afocus na Simba kweli kweli. Tunamhitaji asimame, aache janja janja, aache na mambo ya mitandao sana, arudi kwenye Simba, awekeze sana kwenye Simba, asimamie usajili kama anavyosema, sababu najua yeye hawezi kuchagua wachezaji. Atawapa watu kazi ya kutafuta wachezaji na atoe pesa zinazostahili, na yeye kazi yake kubwa ni kusimamia hizi pesa, je, zimeenda sehemu sahihi au zimeingia tena kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Yote kwa yote bado tunarudi kwenye uongozi wa upande wa Simba. Uongozi wa upande wa Simba nao ulikuwa umelala sana kwa kina bwana upande wa Mwana Mangungu. Upande wa Mwana Mangungu mimi naona Mangungu tunachomlaumu sisi mashabiki na wanachama wa Simba, Mangungu alikuwa amelala sana. Ujue kama kuna shida kwenye klabu na wewe sisi tumekuchagua, tumekupa dhamana, wewe upo kwenye upande wa Mo Dewji. Sisi kama sisi itakiwa utoke hadharani kwamba jamani, hapa kuna moja mbili tatu ambayo hatuko sawa na mwekezaji, mapema kabisa. Hata sisi wanachama na mashabiki tunajua kabisa kwamba kuna tatizo moja mbili tatu, tunalisolve vipi. Lakini sasa mwenzetu naye alikuwa amejifungia, amejificha, ametulia, anafanya shughuli zake. Simba anazidi kupunguza ubora kila siku, kila zidi ya msimu inapunguza ubora hadi msimu huu tumedondokea kwenye nafasi ya tatu ambayo sio nzuri kwetu na hatujajiandaa nayo. Wakati msimu huu ndo sisi tulipanga Kuchukua kila kitu kwenye ligi hii na tulipanga kufika nusu finali. Kwa hiyo tumeshuka hadi tumedondoka pale. Ndio shida yetu ambayo tumemlaumu Bwana Mangungu. Lakini Mangungu amsajili mchezaji. Mangungu yeye kazi yake kubwa ni kufungua kikao na kufunga. Kwa hiyo sisi kama sisi, kwa sababu tunajua Mangungu naye yupo kwenye Simba na anajua mipango mingi, kwa hiyo tunachomlaumu Mangungu, alilala sana, alishindwa kutoka hadharani kwa wakati na kuzungumza kero au baadhi ya maoni ya kutoka kwa mwekezaji, kwa mwekezaji mbona anakwama kwa namna moja au nyingine. Alichokwama yeye Bwana Mangungu ndo kukaa kimya. Ndio maana sisi wote tumekuja juu tumuamshe bwana, waamka, inatakiwa uachie ngazi, uachie wengine, kwa sababu haya ni seme cheo ni zamana tu ambacho unapewa kwa wakati. Ukifika muda fulani unatakiwa ujengue, achukue mtu mwingine. Sisi tunaona
Kinyago nikatishie kidogo, labda tumalize tu hapa. Ukiambiwa uchague Mo abaki ama Mangungu abaki, yupi kwa sasa nataka abaki kwenye klabu yako?
Mo abaki.
Kwa nini sio Mangungu wakati ndio mwenyekiti mlimchagua?
Mangungu hana hela. Sisi tunataka abaki mtu mwenye hela. Mangungu kama Mangungu kwa sababu yupo kwenye upande wetu, sisi tulimchagua, tumemchagua kweli, lakini tujaona kitu ambacho amepambana nacho. Naona alifocus na biashara zake sana kuliko klabu. Kwa hiyo sisi tunahitaji aondoke. Baada ya kuondoka yeye, tukae chini tuchague mtu mwingine, tuangalie atatufikisha wapi. Sisi lengo letu tupate mafanikio na tutoke hapa tulipo tuzidi kusonga mbele. Angalia sasa hivi sisi tunazidi kugombana na mitandao, tunazidi kupigizana kelele wenyewe kwa wenyewe hadi tuna wenzetu watani wanafanya wameshaanza maandalizi ya pre-season, sisi bado tunazidi kushikana shikana mashati. Kwa hiyo sisi inabidi tufike hatua tupunguze hizi judgment. Wakubwa na wanaosababisha kupunguza hizi judgment ni wao wenyewe viongozi wakubwa. Wakikaa sawa wenyewe, wakiweka mambo sawa, na sisi mashabiki tutatulia na wanachama tutatulia. Sisi tunahitaji mafanikio, tunahitaji Simba itoke hapa kwenda sehemu nyingine. Yote kwa yote tuna kazi kubwa ya kufanya. Mwezi wa 7 kesho kutwa tu hapa timu inabidi iende pre-season. Mwezi wa 8 huwa hapo tuna michuano kibao, tuna Simba Day, tuna vitu kibao. Kama sasa hizi tunazidi kupoteza muda kwa kuendelea kunyoshiana vidole, kwa hiyo viongozi wetu inabidi wakae chini na wao waache zile pande 2 3 4, wasimame na pande moja. Wao wote wao jambo lao moja, Simba yetu iweze kusogea mbele. Kama tutazidi kuongeza pressure hivi, tutazidi kuwa na minong'ono ambayo haileti maana, tutapoteana na msimu ujao tena tutakosa ubingwa na tutaendelea kukosa tena kama watani wanavyosema back to back watachukua hadi 2030.
Shukrani sana.
Asante sana.